Pale ambapo natazama taarifa hizi za yanayojiri. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri na tuanze katika kaunti ya Mombasa ambapo muungano wa wakazi wa mtaa wa Buxton jijini Mombasa umeitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kutekeleza agizo la Seneti la kuhakikisha jumla ya nyumba 184 za awamu ya kwanza za mradi wa makazi ya gharama ya chini ya Buxton Point zinakabidhiwa wakazi walioathiriwa na ujenzi wa mradi huo. Katibu wa muungano huo John Tsuma amesema kwamba wako tayari kukabidhiwa nyumba hizo na kufuatia utaratibu watakaopewa na serikali ya kaunti ya ulipaji wa nyumba hizo kabla ya kuzimiliki rasmi. Seneti pia iliagiza nyumba nyingine za awamu ya pili za mradi huo 336 kukabidhiwa wakazi hao.
Naomba county government through the governor waweze kuimplement the recommendation and the directives zile ambazo ziliweza kutolewa kule Senate after the petition on Buxton kwa finalize na report kutolewa tarehe 2 Novemba mwaka huu, na the recommendation zilikuwa ni kwamba 184 units zipatiwe the petitioners or the Buxton tenants.
Sasa hivi tunavyozungumza watu wanapata shida sana nje. Tulipawa 240,000 reallocation fee, ikasemekana tutarudi kwa miezi 12, lakini mpaka sasa miaka 3 bado hatujarudi na hatujalipwa pesa zingine za kukaa ili turudi kulingana na agreements.
Basi Abdulsamad, na wewe usikilize hayo matamshi ya seneta. Twakuomba sisi wana Buxton utusikilize, utuhurumie na sisi, maisha ya nje ni magumu, yametushinda.
Na serikali ya kaunti ya Kwale imesema